Nilipokea taarifa nikiwa Dar es Salaam kwamba mwanangu amepata ajali, ameangukiwa na ukuta wa shule ya msingi Ongoma, ambako walikuwa wameenda kulikuwa na msaragambo kwa ajili ya kujitolea.
Na kilichoniumiza tena zaidi, mtendaji anaambiwa kuna tukio limetokea hapa, anasema huyu amekuja kujipendekeza, na wakati mtoto alitoka nyumbani ili akafanya kazi pale ili babu yake asije akabambuliwa.
Ilibidi pale Mawenzi kwa sababu ya haraka haraka kile walichoweza kusaidiwa akasaidiwa, kile ambacho hakuweza kusaidiwa, lakini ilibidi mjukuu wangu apewe rufaa ya kupelekwa KCMC. Nilienda kumuona pale KCMC ameangukiwa kichwa ikabomoka bomoka na madamu.
Ni huzuni na majonzi kufuatia kifo cha mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Kisarika iliyopo katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Kijana huyu anayejulikana kwa jina la Manuari Agasti mwenye miaka 16 amefariki dunia baada ya kuangukiwa na ukuta wa shule ya msingi Ongoma uliokuwa ukibomolewa. Tukio hilo ambalo limetokea Novemba 14 mwaka huu wakati majengo chakavu ya shule hiyo yalipokuwa yakibomolewa ili kujengwa upya. Manuari aliyekuwa likizo baada ya kumaliza mitihani ya kidato cha pili alikuwa akishiriki zoezi la msaragamba ambalo lilikuwa likiwashirikisha wananchi katika eneo hilo ili waweze kubomoa madarasa hayo na yaweze kujengwa upya. Kijana huyo ambaye alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya KCMC kutokana na majeraha ya kichwani aliyoyapata kwenye ajali hiyo ambayo yameweza kupelekea kifo chake. Tumezungumza na mama mzazi pamoja na baadhi ya ndugu na majirani ambao wanaelezea hisia zao.
Naitwa Agripina Emili Mushi, ni mama wa Manuari Agustino. Mimi nilipokea taarifa nikiwa Dar es Salaam kwamba mwanangu amepata ajali, ameangukiwa na ukuta wa shule ya msingi Ongoma, ambako walikuwa wameenda kulikuwa na msaragambo kwa ajili ya kujitolea kubomoa hiyo shule ili yajengwe madarasa mapya. Nilivuka pale, nesi akaniambia kwamba tulimpokea mtoto wako akiwa na hali mbaya, tukamuingiza kwenye operation, akatoka salama. Tukamuingiza wodini, lakini tulipokuwa tunajitahidi kurudisha mapigo yake hakuweza kurudi. Kwa hiyo wakaniambia mtoto wako amefariki. Wamekataa, wamesema kwamba hawahusiki, walimuokota mtoto wakamsaidia. Kwa hiyo wao hawahusiki au serikali za mitaa.
Mjukuu wangu alienda kwenye shughuli hiyo, na aliporudi ilibidi aende shuleni pale kwa sababu kulikuwa kuna msaragambo uliokuwa unafanyika pale shuleni, na aliwakuta watoto wenzake pale katika hali ya kujumuika na wale watoto wenzake. Ikabidi kwamba kuna ukuta ambao ni kwamba ulikuwa na kreki, na hatimaye ukuta huo katika sukuma sukuma pale ulivunjika na kumwangukia mjukuu wangu, na hatimaye ikawa ni kwamba ni kupelekwa KCMC, kupelekwa Mawenzi. Na katika hali ya kupelekwa Mawenzi nilitokea kupigiwa simu mimi na ndugu yangu anaitwa Valence Mushi kuwa mjukuu wako huku ameumizwa na shule iliyokuwa tunabomoa bomoa hapa Ongoma, kwa hiyo wewe uko wapi? Nikamwambia mimi niko Mingenyi. Kwa hivyo itakuwaje? Nikamwambia mimi ni kwamba nitatoka huku na sasa hivi na nitafuata hapo. Akaniambia kwamba hivi sasa, kwa hiyo ni kwamba kama kule Mawenzi itakuwaje? Nikamwambia mke wangu yuko mjini, kwa hivyo itakuwaje? Jaribu kuwasiliana naye kule. Akawasiliana na mke wangu akiwa anatoka Kibondoni. Wakakutana Mawenzi. Walipokutana Mawenzi katika harakati za kusaidiana, ikabidi kwamba hata pale Mawenzi nikatokea kumtumia tena mtoto wangu anaitwa Vincent. Ilibidi pale Mawenzi kwa sababu ya haraka haraka kile walichoweza kusaidiwa akasaidiwa, kile ambacho hakuweza kusaidiwa, lakini ilibidi mjukuu wangu apewe rufaa ya kupelekwa KCMC. Nilienda kumuona pale KCMC ameangukiwa kichwa ikabomoka bomoka na madamu.
Ni kazi. Tukauliza kwanza, kitu cha kwanza, kwa nini imekuwa ni saramgambo ambao si kazi ya kwenda kujitolea, na wakati tumeambiwa kwenye akaunti kuna milioni 350 ya kufanya hii kazi? Ina maana hii excavator atakuja kufanya kazi gani? Na sisi tunafanya kazi ya mkono kuvunja, na hii ni kitu hatarishi. Wakauliza, mkurugenzi amesema ila iliyotoka ni milioni 350, kwamba hayuko kwenye swala la kuvunja, kwamba kuvunja sisi ni nguvu kazi. Siku ya kwanza tulivyovunja, siku ya pili watu wakakataa kurudi, wakasema kuna maslahi yanayojengwa, kwamba kuna watu wanajua hii bodi, kuna kinachoendelea, wanapata posho zao, kwamba sisi tumeenda pale kwenda kufanya kazi ambayo haina maslahi. Kwa hiyo kesho yake hawakurudi mafundi. Kwa hiyo kesho yake walivyokuwa wale watoto, ina maana kulikuwa hamna uangalizi wa fundi kuelekeza kwamba pale kuna ubaya, kuna nini, kazi ikawa inafanyika pasipokuwa na uangalizi wote, lakini bodi ipo pale.
Na kilichoniumiza tena zaidi, mtendaji anaambiwa kuna tukio limetokea hapa, anasema huyu amekuja kujipendekeza, na wakati mtoto alitoka nyumbani ili akafanya kazi pale ili babu yake asije akabambuliwa. Hiyo sisi tumeshangaa kitu kikubwa sana hicho. Yaani kwamba eti kwamba huyu amejipendekeza na ni mtoto wa form 2 amemaliza mtihani wa national. Kwamba babu yake ameenda kwenye kibarua, bibi ameenda kwenye kibarua. Mtoto alivyoenda pale ili babu yake asije akabambuli, maana kuna kazi tukishatoa ile mabati wale watoto wa form 2 anaweza akabeba bati, lakini mtendaji anatoa kauli huyu alijipendekeza. Hakuna kitu kimeniumiza kama hicho kwenye hichi kijiji.
Kuhamasisha msaragambo, sielewi kwamba sasa kwenye hii taasisi ambao sasa waliopa hii contract wana makosa makubwa sana. Wana makosa makubwa na ya kujibu. Kwa ajili gani? Ni kwa nini kama hela ishatoka, si ndio? Hela ishatoka. Kwa nini sasa isiwepo kwamba ule mkandarasi aliyepewa ile contract, kwa nini asichukue ile jukumu la kufanya ile kazi? Yeye kama yeye, sio msaragambo tena.
Kitu ambacho kilitushangaza ni kwamba yule mtoto alipotoka nyumbani kwao akaja akabana mojawapo ya majengo yaliyokuwepo pale ambayo yalikuwa yanabomolewa. Na kwa sababu maeneo yenyewe kama mnavyoyafahamu haya yamezungukwa na migomba in fact pembeni. Kwa hiyo mtoto alipita, alipenya, jengo yalikuwa yanabomolewa. Sasa wale wanaobomoa wako juu, wanalishusha lile jengo hata hawaoni. Ukuta ule ulivyoshuka ukamdondokea mtoto ambaye alikuwa amesimama jirani na jengo ambalo lilikuwa linabomolewa.